Yes bana, mambo vipi ndugu mtazamaji wa VibrationsTV? Hatimaye leo kwenye best interview nipo na mmoja wapo madansa ambao walikuwa kwenye final ya madansa. Huyu hapa ni Alaska. Najua kudance tunataka tujue sababisho, na walituambia kuwa hii hapa ni final, lakini ilipita one week lakini hatukuona final yenyewe. Wakatuambia kuwa kuna mbuzi, kuna 60,000 lakini hatujaiona. Vipi kuhusiana na Beka? Najua wengi tunajiuliza hatujamuona Beka. Mimi nikwambia naitwa Thomas Jara, Mr. Kabrandi kadogo nyuma kamera, sehemu nyingine ni Sei kama Sei. Kama ni first time kuingia kwenye VibrationsTV, subscribe, tutasha comment pale chini, utakuwa umetisha zaidi. Tuone dunia nchao inakuwaje mwanangu?
Kama kaa vipi?
Fresh kaka mzima.
Jana bless mdogo mdogo.
Ah, umepoa, shida nini?
Nipo vizuri ila sema kidogo kuna hali ya kiafya ipo fresh.
Hali ya kiafya haipo fresh, unaumwa ama vipi?
Yeah, of course naumwa.
Of course unaumwa.
Yeah.
Right. Unajua nimekuona kwanza kwenye final ya madensa. Unaweza kuniambia nini kuhusiana na performance ya leo ya wadogo zako?
Oh, wadogo zangu wametisha ile kinoma noma, wamenifurahisha. Wakisema kwamba wa focus zaidi ya hapa watakuwa wakubwa zaidi ya hapa walipo ya.
Au sio?
Kabisa.
Unajua turudi nyuma, mimi nikiangalia tulikuwa kwenye mashindano ya kwanza ambayo ilikuwa ni ya madensa. Baada hapo mkatuambia kuwa baada ya wiki moja, yani inamaanisha Jumapili ijayo, mkasema kuwa itakuwa final. Ikapita one week, tukaja kuangalia baada ya wiki mbili ndo tukaiona final. Vipi, unaweza kutuambiaje kuhusiana na changamoto ambayo imesababisha mpaka wiki tuliyoacha isiwe final Jumapili?
Sababisho kubwa ni kutegemea watu. Maana mara nyingi sana mimi nilikuwa sitegemei kwamba labda madansa wenzangu wanaweza kuja kunifelisha hivi. Mimi ile pale niliweka, mimi ndo niliweka ile show ya kwanza. Ile show mimi niliweka, lakini sikutaka sana kutegemea watu, lakini watu niliojumlika nao waliwekeza sana kwa kutegemea wale watu wengine. Ndio maana niliwasubiri sasa nione watafanya nini. Lakini kusubiri subiri kwao mpaka leo hii ndio imekuja kutokea. Ndio maana hata sisi sote tumekuja kutokea, tupo sasa kwenye mood. Yeah.
Kama dancer wenzio, kama kina nani ambao walikuboa sana?
Sema kwamba akina Beka wote walitegemea kusubiri hela kutoka huko.
Yeah.
Walisubiri hela kutoka huko. Na ndio maana mpaka sasa hivi yani unajua watu huko waga tabiriki. Watakwambia leo, kesho inakuwa ipo hivyo yani.
Yeah.
Mpaka leo hivi ndio wamekuja kutuma hela zao, wakasema haina noma, wao waweke.
Yeah. Right. Kwa unataka kumaanisha kuwa wiki ambayo tumeiacha ndio ilikuwa sababisho walishindwa kutuma hela mpaka ikakuwa sababisho tushindwe kucheza final.
Yeah, ndio ilikuwa sababisho. Na hii hapa sio final. Mimi siwezi kuhesabu kama ni final. Mimi final ni yangu mimi ambayo nitaiweka kama nilivyowekaga ile.
Yeah.
Final mimi ndio nitaiweka.
Unataka kumaanisha ya leo sio ya Alaska kama vipi?
Ya leo sio ya Alaska. Yaani ya leo haija kwa sababu yangu.
Yeah.
Ya leo sio ya Alaska kabisa.
Ya leo imekuja kama nani?
Ya leo imewekwa ni kama Beka, usimamizi wa Beka, sio usimamizi wa Alaska.
Msimamizi wa Beka. Au si unajua mimi nataka kuambia mafans waelewe kitu ambacho tunakifanya sasa hivi. Mlituambia kuwa kutakuwa mbuzi, kutakuwa 60,000 ya mademu. Vipi? Hatujaona chochote kile kwenye today.
Ya kwangu mimi niliwaambia itakuwepo.
Yeah.
Niliwaambia, lakini sio ya kwangu.
Sio ya kwako.
Sio ya kwangu of course.
Au sio? Leo ni usimamizi wa Beka na tujamuona Beka. Hivi unaweza kutuambia Beka mwenzio yuko wapi? Na kati nyinyi ni wasimamizi wa kitu kama night.
La, nakwambia unajua Beka leo kitu ambacho ametuuzi sana.
Yeah.
Beka katuuzi, katuuzi, katuuzi kweli. Maana kapewa usimamizi yeye, lakini kwenye show hajatokea yeye.
Okay.
Maana kwamba ni kama upigaji umetokea.
Yeah.
Amepewa usimamizi na hela yote amepewa, lakini kama amekuja kutuachia tu vyombo afu akachomoka zake. Kwa hajafanya fair. Kwangu mimi haijaniingia vizuri.
Yeah. Wanataka kumaanisha kuwa amekimbia na hela ama amesemaje? Maana unajua dada sana ameniambia kuwa kwamba amekimbia na hela.
Sitaki kugusia sana kwa kukimbia na hela, maana unajua siwezi nikakompare kwamba ni hela shilingi ngapi amekimbia nayo, na siwezi nikahesabu mimi kwa maana sijatoa mfukoni mwangu mimi.
Yeah.
Lakini Beka tu katukimbia kwenye show, yani kawakimbia madogo, maana nilikuwa nipo nyumbani. Nilikuwa naambia madogo mimi sitoweza kuja huko, kwa hiyo nyinyi kapambaneni. Madogo ilifikia saa 10 na nipigia simu, blaza, mbona hamna kitu huku? Nikasema sasa inakuwaje? Mpaka saa 10 bado naweza kuperform, mimi ndo nikachukua boda, so mimi nijaribu kusimama kitandani. Nije nione inakuwaje. Nikakuja kukuta kweli hawajaweza kuperform, afu kitu sitakagi mimi ni madansa kudharaulika.
Yeah.
Kweli kabisa mimi kitu sitakaji madansa kudharaulika. Ndio nikaona basi anyway subiri nifanye kitu kimoja. Nichukue hata mic mimi mwenyewe. Nitangaze, huenda uwepo wangu hapa watu wakajaa. Na kweli watu walijaa kwa kiasi chake. Nikakusanyisha makundi yakaanza kuperform kama mlivyoona, na shughuli ilivyokwenda kuisha, shughuli Mungu imeisha vizuri, japo wengine ndio hivyo tena.
Life ndo hivyo tena. Au sio? Unajua mimi nitegemea kuwa kwenye siku ya leo, japokuwa tulikuwa tujui kama ni usimamizi wa Beka, tutegemea kuwa siku ya leo kutakuwa Afande Piano, kutakuwa sijui wale majamaa wa Bunagana, akina Baba Kaila.
Ndo na dada sana ndo kundi ambazo zilipita hizo nne, lakini by the way tukaja kuona zimekuwa nyingi, yani tukaona Vibe Junior wamefika nao, tukaja kuona Wasafi Dance nao wameingia. Vipi, unaweza kutuambiaje kwanza, japo kwa hata haikuwa kwenye usimamizi wako?
Oh, hii kama ninavyokuambia kule walipanda kundi nne. Hapa zimekuja, yani huu ni utaratibu mwingine. Yani kisoma kunajua kuna zile ligi wanasema kwamba Kasako Cup na hii nyingine sijui ni wanataka watoto wadogo cup. Ehe. Yaani muelewe kwamba hivyo kama hii ni ile ni Kasako, hii watoto wadogo.
Oh. Kwa kaza kwa kapu tusubiri sisi.
Subiri, of course.
Yeah, itakuwa kama lini?
Oh, hapo mimi ndio nitatangazia.
Yeah.
Nataka niongea sana wanangu wote maana naona kama hichi kitu hakijakuwa cha serious.
Yeah.
Lakini ya kwangu mimi mtegemea sasa, unajua siku ya tatu tutarudisha kule kule bomu letu.
Ya tatu. Oho. Kwa siku ya tatu.
Siku ya tatu tu mimi nawaambia.
Hivi fans unasikia? Siku ya tatu lazima kitu kiwake.
Siku ya tatu. Kinuke kabisa, kinuke.
Hii tuiteje? Maana wewe umesema sio final, tuiteje?
Hii hapa itakwenda na jina kama walilokuwa wanalitabiri wenyewe, All Weekend Vibe.
Yeah.
All Weekend Vibe.
Weekend vibe. Oho, kwa ndio ile ambayo Beka alisema kuwa kila Jumapili. Ndio hii hapa.
Ndio hii hapa.
Hii hapa sio final.
So final.
Unajua mimi nataka nichochee. Sasa kwenye finali utaenda kudance, maana umesema upo vizuri kiafya. Utaenda kudance ama vipi?
Palipo na majaliwa na imani kwamba mpaka nionekane hapa kidogo nafuu upo. Huenda ni tofauti na nilivyokuwepo nyuma, labda nilikuwepo nyuma nilikuwa siwezi hata kusimama kitandani. Ila mpaka sasa hivi nimekuja hapa na nguvu kidogo zipo za kunyanyua mguu. Kidogo labda kidogo pumzi ndio kidogo inakatakata sana lakini ikifikapo Jumatano nitakuwa nimeshakuwa vizuri.
Kwa vizuri. Au sio? Unajua tusichukue muda sana maana muda sio rafiki. Unaweza kutuambia nini kuhusiana na show ya hiyo siku ya tatu, utofauti wa siku ya tatu na ya leo?
Nikizani mnaelewa show anaposimamia AFANDE Piano. Nikizani hii ya jana mliona tu status moja tu niliyozungumzia kuhusu show.
Yeah.
Yamaanisha hiyo ndio ilikuwa moja. Yaani ilikuwa sio ya kwangu, lakini naona inatakiwa ni support, yani madansa. Mimi kusupport madansa ndio kawaida yangu.
Yeah.
Yaani mimi ndio promoter wa madansa sasa hivi.
Ndio promoter madana.
Mimi ndio promoter wa madansa, wakatae wakubali, mimi ndio na promote.
Aha. Au sio? Acha nilete swali la kichonganishi. Unajua mimi nimeangalia madada sana afu wamepiga kule na huko, afu nikiona kila performance yao lazima Alaska ashirikishwe. Vipi, kuna uhusiano wa madada sana ama vipi?
Wale madada sana hapo kwenye lebo yangu, wale ni watu wangu.
Yeah.
Bila shaka.
Kwa tuseme madada sana ni watu wako.
Wapo kwenye usimamizi wangu.
Kwa nini wameanza tu siku ile na leo afu wakapata jina kwa uharaka sana?
Unajua mtu hupata jina kwa kile kitu unachokifanya na mtu gani unafanya naye.
Yeah. Au sio? Unaweza kutuambia nini watu wa VibrationTV muda huu?
Oh, kikubwa dua wanangu, maana hamjawahi kuniangusha kwenye matukio yetu mpaka leo bado mpo.
Yeah.
Kwa hiyo nyinyi ndio familia yangu.
Yeah.
Nyinyi ndio familia yangu, kikubwa dua. Mzidi kupambana tu, ni hizi hizi. Tutasapotiana kwa mengi sana kuja hapo baadaye.
Au sio? Asante sana.
Unyama sana.
Bana, ulikuwa nami Toba Jara, Mr. Kabla ni kadogo nyuma kamera, sema mwingine ni Sega kama Sega. Kama ni first time kuja kwenye VibrationTV, subscribe, tutasha comment pale chini, utakuwa umetisha zaidi. Tuone duniani, chao.